JACARANDA lazima tupewe kazi. Lazima tupewe kazi. Uliweka kura wapi? Ati mtu anasema ati ukipiga ODM niko na right hapo, niliweka kura yangu hapo, ndio tutapiga mpaka wakuje hapa, or else waende na hiyo party yao watoke Kenya.
Sijui nani alituroga sisi. Ati baba akisema left ni left. Hata kama unaona simu unaingia tu. So, Honorable Raila Amolo Odinga, baba, sisi kama watu wa JACARANDA hatujafurahia. Watu wanapewa kazi, sisi hatujapewa kazi yoyote. Ikifika maandamano, polisi wote JACARANDA. Junet Mohamed huyu mwenye amepewa kazi. Unakumbuka Junet venye pesa yenye alisema ako nayo? Billions of billions. Baadaye anaongezwa kazi. Hakuna kijana hapa kwa bunge. Hakuna kijana hii Kenya.
Mwambie hapo, mwambie wasikie.
Yaani kama wewe ni mnyonge, uendelee kunyongeka zaidi. Ati sisi ni watu wa ODM. Wewe unasema wewe ni mtu wa ODM.
Hey.
Wewe ni others kwa ODM.
Party ya majambazi.
ODM kuna wenyewe.
Ndio
ODM kuna wenyewe. Sisi ni wa kupiga kura, lakini ODM kuna wenyewe.
Kuna wenyewe. Kuna wenyewe.
Ongeza almost time.
Kuna Mbadi, ODM ni yake.
Ongeza moshi time.
Time.
Kuna Joe, ODM ni yake. Junet Mohamed, ODM ni yake. Ati wewe unakuja JACARANDA ati mimi ni mwana ODM. Kumbafu wewe.
Wewe ni
Kwa wale wenye wanatuambia maneno ya Raila Amolo Odinga, Raila tunamheshimu juu kuna vitu amefanya hii Kenya, lakini sasa hivi tunaambiwa maneno ya African Union. I'm telling you for a fact, Raila was not born to lead. And if you cannot even lead in Kenya, how can you lead the whole Africa? Hii Kenya tuko na wakupiga kura kama they cannot trust Raila Amolo Odinga, how can president? Nikimaliza bwana Spika, hii kitu watu wanafaa waangalie kwa makini. Kama Wakenya hawa wakupewa 200 200 ndio wamekataa Raila hapa Kenya. Rais mwenye anakula mamilioni atapea Raila kura? Na kama Raila Amolo Odinga amewahi kuwa kwa hii African Union kama mtu wa infrastructure, alifanya nini ndo sasa hivi tumweke kama chairman ndio aendeleze hii Kenya? Nasikia mtu anasema hapa mimi simuweki. Ni ukweli mimi simuweki, lakini panua akili, wenye wanamuweka ni sisi tunaweka kwenye kiti. It is high time we use our brains. Isikuwe tuko na akili kama helmet ya pikipiki yenye hatusaidii kama hii yenye nimesikia hapa.
Mimi niliwaambia hii serikali ya ODM na UDA ni ya majambazi. Mimi niliwaambia ati mtu anakuja hapa kusema Wandayi ni Mluya, Wandayi ni Mjaluo pia, msituletee shida. Wandayi ni Mjaluo. Mimi nataka kuambia msianze kukataa viongozi wenyu wakati wamepanua matumbo zao wakikula pesa ya stima ikipotea. Wandayi amekula pesa ya stima juzi, stima ilipotea. Haya, huyu Mbadi amekula pesa, IMF imempea pesa, amekula. Hii chama ya ODM, chama ya UDA, nawaambia Moshi, toka kwa hiyo chama, itaisaidia vijana, ni chama ya majambazi peke yake. Siwadanganyi. Masaa imefika kama vijana tuungane mkono, Wetangula akiwemo, hata Oparanya akiwemo, hao watu wote ni waizi na wote ni majambazi. Hatutakubali tena hii Kenya kurudishwa nyuma na watu wanakula pesa. Wandayi atakuja kutuambia pesa ya stima ilienda wapi juzi, alafu mnakuja hapa kusema Wandayi ni Mluya. Kumbavu nyinyi. Wandayi sio Mluya, ni Mjaluo. Wakati mlikuwa mnabeba samaki kubwa mkipea William Ruto, hamkujua mko kwa serikali. Mwachane na sai. Nasikia William Ruto ulipewa mbuta, ati mbuta ni ina present mwanamke. Sasa mimi nashindwa, kwani mnataka kusema ati William Ruto ni mwanamke? Wacheni hizo bwana, wacheni hizo.